Habari kwako, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ikiwa ni siku njema zaidi kwako mwaka huu wa 2020, kutokea hapa Magomeni Mapipa, mtaa wa Wazani, ni katika adhimisho hili la mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. MasjidMtoroOnline TV tuko hapa takujuza hatua kwa hatua toka mwanzo wa mazazi haya mpaka tutakapokuwa tumefika tamati, pamoja na changamoto za mvua, lakini Mwenyezi Mungu kwa siku ya jana na leo ametupa kadari yake na mvua hakuna, watu wamekaa kwenye utulivu. Umma huu unaoona wote ni Waislamu, wametoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya jiji hili la Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yuko Abedi Mbonda, mimi nitakuwa nikikuletea masimulizi hatua kwa hatua. Jina langu naitwa Mungia Sheikh Mungia, kupitia hapa MasjidMtoroOnline TV. Twende, haya ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa naye imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani Sheikh Walid. Kwanza ni kupongera Sheikh.
Asante sana. Asante.
Moja kwa moja hapa na MasjidMtoroOnline TV katika mazazi haya Mtume Muhammad, nini wito wako kwa jamii ya Kiislamu?
Kubwa kama hali inavyojionyesha, tujitahidi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio tulioletewa. Dunia hii kila mmoja ana wake anayemfuata, lakini Mwenyezi Mungu ametuchagulia sisi mmoja tu, hakuna mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wito wangu au ujumbe wa mwaka huu wa kumfuata sisi ni kigezo chetu chema kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad.
Siku mbili tatu zilizopita nyuma tulipata mtihani kidogo wa mvua na mpaka hali ikawa inaogopesha, lakini leo naona hawa waliokuja hapa asilimia kubwa nyuso zimekunjuka na furaha imetawala. Unadhani nini ya kufanikiwa huku?
Ni baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile neema ilikuwa inamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mvua. Waislamu mvua kwao si mtihani, lakini ni ishara pia ya mafanikio. Tumemuomba Mwenyezi Mungu, ametusikia, mvua ameikata, na hali kama unavyoiona watu leo wamekaa hapa kwa ajili ya kusikiliza mawaidha, irshadat, nyasia, lakini pia kasida nzuri nzuri na wingi wa salatu ala nabi wa kathratu dhikri, kila kitu.
Tutegemee tutakuwa na kiongozi gani mkubwa leo ambaye katika mazazi haya?
Kawaida yetu kiongozi mkubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wote watakuwa ni wageni. Kawaida ya tadhamun, mgeni rasmi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani.
Wote wanakuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mgeni mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mazazi ya Mtume Muhammad. Labda nikwambie tu niko eneo hili la Magomeni Mapipa, mtaa wa Wazani, MasjidMtoroOnline TV, tukiwa tuko hapa katika kuungana na Waislamu wenzetu katika mazazi haya ya Mtume Muhammad. Nyuma ya kamera yuko Abedi Mbonda. Mimi ni Mungia Sheikh Mungia, nitakuletea hatua kwa hatua toka mwanzo mpaka mwisho. Yote kupitia MasjidMtoroOnline TV. Smartphone yako, ingia YouTube, basi ukiandika tu Masjid Mtoro, subscribe pale ili uweze kuyaona matukio ya mazazi haya siku ya leo na siku nyingine zijazo. Inshallah tuungane pamoja.